Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa qutil arwahi wa ghidhaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim wa ba'd. Qala Allahu ta'ala: walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakati minas samai. Al-aya. Ndugu zangu watukufu Waislamu, nimepewa dakika 5, lakini kwa idhini ya wazee wetu, mashekhe zetu, tuweze kutoa salamu, kusalimiana, lakini pia kuambiana ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tunajua maisha yamekuwa magumu, kila aliyepo analalamika maisha ni magumu, sio aliyenacho wala asiyenacho. Tajiri analia hali ngumu, maskini analia hali ngumu. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikwisha weka ufumbuzi wa maisha yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, leo hii tukiangalia anga limekuwa kavu, mvua hazinyeshi, maji hakuna, joto limezidi, pesa hakuna. Lakini kumbe sisi tumeacha yale Mungu aliyoyataka tuyafanye. Mungu anasema lau anna ahlal qura amanu, lau watu wa miji wangeamini, wattaqau, na wakamcha Mungu. Watu wangeamini na wakamcha Mungu, wakaamini sawa sawa, Mungu anasema la fatahna alaihim barakati minas samai wal ardi, tungewafungulia neema mbalimbali kutoka mbinguni na ardhini. Hakuna neema kubwa inayotoka mbinguni kama mvua. Waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy. Mungu anasema angelifungulia baraka, lakini kwa sababu tumeyawacha, hatuna imani na Mwenyezi Mungu ya sawasawa. Ndugu zangu wana hadhara, watu waliishi na amani na imani zao mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawasakhirishia kila wanachokitaka wanakipata kwa wakati, hata kabla hawajamuomba Mungu washapata. Mungu wakihisi kutaka kitu fulani wanapata, kwa sababu imani zimekaa sawa sawa. Na Mwenyezi Mungu hatizami mali, hatizami sura, hatizami chochote, anatizama moyo wa mtu, anatizama imani zetu. Tunavaa vizuri, tunajipamba vizuri, lakini imani zetu haziko sawa sawa. Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila walakin yanzuru ila qulubikum. Mungu anatizama nyoyo. Ukiangalia wale ashabul kahfi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaambia, anatusimulia sisi, innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda. Ashabul kahfi walimuamini Mungu akawazidishia. Waliishi pangoni miaka 309. Waliishi pangoni miaka 309. Mungu anasema wanuqallibuhum dhata al-yamin wa dhata al-shimal wa kalbuhum basitun. Hadi mbwa ametajwa kwenye Qur'ani. We Muislamu huna thamani, lakini mbwa ana thamani. Inawezekana ukaingia motoni, lakini mbwa yule akaingia peponi. Kwa sababu gani? Wale walimwamini Mungu mpaka Mungu akawasakhirishia viumbe wakawatumikia. Yaani mbwa wale ashabul kafi walikuwa wanampiga arudi, lakini anapita pembeni wanamkuta yuko mbele. Mwisho mbwa alitamka akamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameniambia nifuatane na nyinyi, nyinyi ni watu wema. Mungu anasimulia watu walifanikiwa katika maisha yao. Watu wameishi miaka, wamelala usingiza miaka 309, lakini wanaishi vizuri. Wewe ukilala siku moja tu Njaa, watoto wako wanakufa njaa, lakini wao walikuwa wanakula nini? Wanaishi vipi? Allah alimsakhirisha Nabiullahi Suleimani ndege ambaye alikuwa ni jeshi katika miongoni mwa majeshi yake, akimlinda mashariki na magharibi, akitafuta, akitajasas, akijua habari nyingi mbalimbali. Lakini pamoja na utume wake Nabiullahi Suleiman alayhi salam alishindwa kwenda kuleta kiti chake kiti, lakini akaambiwa kuna mji atakutuma tu. Watu walifanya mambo. Nasema haya kwa sababu shekhe wa wilaya ya Nzega anasema kuna wazee walikuwa wakitoa pesa. Wazee hao si kana kwamba hawapo, mpaka leo wapo, lakini Mungu wanajificha. Inna lillahi ibadan idha aradu arada. Mungu ana watu. We ukiacha, Mungu atawaleta watu watakuja kufanya. Fa in tawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amthalakum. Mkiacha kufanya ya Mungu, Mungu atawaleta watu. Sisi tumeacha ya Mungu, leo Mungu anatuadhibu, wanyama wanakufa, ng'ombe wanakufa, hawana maji, hawana majani, kwa sababu tumeacha ya Mungu. Lakini tukifanya ya Mungu, Mungu atafanya ya kwetu. Sisi tunafanya ya kwetu, Mungu anatuachia wenyewe. Tufanye ya Mungu. Kwa kumalizia, Nabiullahi Musa alayhi salamu alijisifia. Maana sisi leo tunajisifu majoho makubwa, tunazo elimu, tunawadharau wazee, hatupendi watu, hatuwapendi wenzetu. Musa alimwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, je, kuna mtu katika umati wangu huwa ana elimu kuliko mimi? Akaambiwa tunaye mja, allamnahu min ladunna ilma, tumemfundisha. Kuna watu wanafundishwa na viumbe wengine wasiokuwa binadamu, wengine wanafundishwa na Mungu mwenyewe. Wattaqullaha wa yuallimukumullah, Mungu anawafundisha watu. Alikwenda Nabiullahi Musa akashindwa subira ya mambo matatu. Moja katika miongoni mwa hayo, akiba ya mambo mema. Alishindwa kufanya subira walipokwenda mahala wakataka ugeni, wakataka wakirimiwe kama wageni, wakafukuzwa. Lakini Khidhiri anamwambia Musa, tujenge huu ukuta. Musa anamwambia, tunajengaje? Watu wenyewe hawa tumewaomba chakula wametunyima. Mwisho alikuja kuambiwa huu ukuta ulikuwa wa amma aljidaru fakana huu ukuta huu ni wa mayatima, baba yao alikuwa ni mwema. Wa kana abuhuma saliha, baba yao alikuwa ni mwema. Wema hauozi. Mtu anapofanya wema, mamata alfadaila mamata man zara alfadaila fil wara bal asha umran thaniya tahta thara. Hafi yoyote anayetenda mema. Tukitenda mema tukamcha Mwenyezi Mungu, Allah atatufungulia. Watu watalia maisha magumu, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala atatufungulia kwa sababu tutakuwa na sakina, tutakuwa na utulivu. Ndugu zangu, mwisho wa yote hali ni ngumu kwa sababu tumeacha kufanya mema. Tumswalieni sana Mtume, lakini tutengenezeni nyoyo zetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatufungulia baraka zake kutoka mbingu na ardhini. Wassalamu alaikum wa alafu minkum.